Wa Mungu tu.
Nataka nikwambie, akina Musa walipoitwa nao walikuwa watumishi, waliitwa pia na kina Haruni, waliitwa na kina Miriam kama nabii. Lakini nataka kuambia aliyepewa mamlaka ya kunyamazisha hata anga, ya kunyamazisha kila majira, alikuwa ni Musa na akina Elia. Walipewa mamlaka ya ajabu. Yesu Kristo amenipa mamlaka. Laana ikiwapo inavunjika, magonjwa yakiwapo yanavunjika, mauti zinaondoka, kila kisasi kinaondoka. Sema amina kama unanielewa.
Siku tatu za udhihirisho wa nguvu za Mungu kwa watu wake. Sasa ni zamu ya Singida mjini. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe amepewa neema na Mungu kuhudumu kwa siku tatu katika uwanja wa Bombadia Singida mjini. Mkutano huu wa Injili utafanyika tarehe 26 hadi tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2025. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Njoo ukutane na muujiza wako. Watu wenye mateso mbalimbali ya adui na vifungo vya kila namna watafunguliwa. Ndiyo, vifungo vigumu vitafunguliwa, magonjwa sugu yatapona, laana zitaondoka, roho za mizimu zitaharibiwa, wasioweza kutembea watatembea, mikandamizo ya adui shetani itaondoka, na huduma zilizozuiliwa na adui zitaachiliwa. Maana Mungu amempa mamlaka mtumishi wake Askofu Elibariki Sumbe kuharibu utawala wa adui shetani na kurudisha baraka zilizoibiwa kwenye maisha yako.
Tunamleta Yesu Kristo ajifunuae kupitia watumishi wake, ili Mungu aje ahusike na kila mtu atakaye kuja mahali hapo.
Karibu kwenye mkutano huu ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza. Waimbaji mbalimbali watakuwepo pamoja na
Oh, namuona Yesu.
mwimbaji wa nyimbo za Injili Christopher Mwahangila kutoka jijini Dar es Salaam.
Oh, namuona Yesu.
Vuka Yordan Kwaya kutoka jijini Arusha. Kumbuka, ni siku tatu za kufunguliwa na kuwekwa huru mbali na vifungo vigumu vilivyoshindikana. Mawasiliano ni 0745 489 440 na 0782 550 710. Watu wa dini zote mnakaribishwa. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine.
Atakurudishia afya yako, ataitengeneza hema yako, ataziimarisha kuta zako wewe.